Barabara nzuri ambazo zina kilomita 214.6 na zilizo na hali mbaya ni kilomita 169.69. Jumla tuna mtandao wa barabara wenye urefu wa kilomita 384.33. Lakini katika halmashauri ya Nsimbo kuna barabara zenye hali nzuri kilomita 289.95 na zilizo na hali mbaya ni kilomita 188.11 zinazofanya urefu wa jumla ya kilomita 475.07. Kiujumla, kabla ya hii miaka miwili tulikuwa na hali isiyokuwa nzuri katika barabara zetu. Ukiangalia katika manispaa ya Mpanda tulikuwa na barabara chache tu zenye hali nzuri, zilikuwa na kilomita 160.52 na zile ambazo zilikuwa na hali mbaya zilikuwa ni 146.79, zikifanya jumla ya kilomita, yani jumla ya mtandao ambao tulikuwa nao kilomita 307 tu. Lakini baada ya haya mafanikio tumetoka kwenye jumla ya kilomita 307 tumeenda kwenye kilomita 384. Kwa hiyo kuna barabara mbalimbali ambazo tumezifungua kwa kuongeza mtandao wa barabara yetu. Na pia katika halmashauri ya Nsimbo tulikuwa na kilomita 158.98 ambazo zilikuwa ni barabara zinapitika vizuri na ziko katika hali nzuri. Lakini barabara ambazo zilikuwa mbaya kabisa zilikuwa ni kilomita 261.99 ambao inafanya mtandao wa barabara kuwa 420.97. Kwa ujumla, baada ya kupata sasa fedha nyingi kutoka kupata fedha nyingi kwenye bajeti kwenye hii miaka miwili, tumetoka kwenye kilomita hizi 420 tukawa tumepata kilomita 475.07 ikiwa ndo barabara jumla ya mtandao wa barabara katika halmashauri ya Nsimbo. Kiuhalisia, nyongeza ya fedha iliyotokana na bajeti mbalimbali katika hii miaka miwili, kwanza kabisa tulikuwa na fedha ambazo zilikuwa hazitoshelezi kutengeneza matengenezo makubwa, hasa kama kufungua barabara, kujenga makaravati makubwa na vitu vingine vinavyofanana kama yale matengenezo, ukarabati wa barabara za lami na ujenzi wa barabara za lami mpya tulikuwa hatuwezi kujenga. Lakini baada ya kuongezewa fedha katika mfuko wa barabara kupitia mfuko wa jimbo na fedha za tozo, tumeweza kufungua barabara mbalimbali. Kwa halmashauri ya manispaa ya Mpanda tumeweza kufungua barabara 17 zenye jumla ya kilomita 125 kwa gharama ya shilingi milioni 981 476 na 100. Hizi barabara zimeweza kufunguliwa katika halmashauri ya manispaa ya Mpanda maeneo mbalimbali. Kwa mfano Ugala Teseranya kule tumefungua kilomita 18 na maeneo mbalimbali ambayo siwezi kuyataja, lakini likiwemo na Katumba. Eneo la Katumba tumefungua barabara kilomita 2. Eneo la Mnalani Kambona River tumefungua kilomita 12.
Eneo la Uluwila kwa manispaa ya Nsimbo tumefungua kilomita 3 na maeneo mengine ambayo kwa kweli ukitazama hizi fedha zimetusaidia sana kwa sababu zimewezesha maeneo mbalimbali kupitika ili kuwawezesha wananchi waweze kupita na kwenda kufanya shughuli zao kwa urahisi. Kabla hatujaongezewa bajeti kwa halmashauri ya manispaa ya Mpanda tulikuwa na jumla ya bajeti yetu ilikuwa jumla ya shilingi bilioni 1.1. Lakini baada ya kuongezewa bajeti tumeweza kufanya vitu vingi sana, na sasa hivi bajeti yetu kwa manispaa ya Mpanda tuna bilioni 2.153. Hizi fedha tunapenda kumshukuru Mheshimiwa Rais wa awamu ya sita kwa ajili ya kuweza kuiona kwamba hizi fedha zipelekwe TARURA na zikafanye kazi ya ufunguzi wa barabara mbalimbali kwa wananchi, hasa huku vijijini ambapo kuna uzalishaji wa mazao mbalimbali. Vile vile katika halmashauri ya Nsimbo tulikuwa na milioni 704 tu ambazo hizi fedha zilikuwa haziwezi kufungua barabara wala kujenga ma box culvert kulingana na mtandao wetu ulivyokuwa. Ulikuwa ni mkubwa. Sasa baada ya kutuongezea fedha tumefika, budget imefika mpaka bilioni 2.604, ambapo ni nyongeza kubwa sana kutoka 700 kwenda bilioni 2.6. Ni nyongeza kubwa sana ambayo imetuwezesha kufungua barabara mbalimbali ambazo nimezitaja hapo juu nilivyokuwa nikiendelea kuzungumza. Ukiangalia barabara ya Mwamkuru kwa sasa hivi tunaendelea kuiboresha, na kule tumefungua barabara kilomita 4.6 kwa upande wa manispaa ya Mpanda. Ukiangalia maeneo ya Kigamboni kulikuwa hakufikiki, lakini pale tumejenga box culvert, sasa hivi wanapita. Lakini tunatarajia sasa kwa upande ule wa Kigamboni, sasa matarajio yetu sasa tunachoenda kukifanya pale ni kufungua ile barabara iweze kufika barabara kuu ya kwenda Kigoma. Kwa hiyo tutajenga box culvert jingine na kufungua barabara ile kwa gharama ya shilingi bilioni 300. Bado pia tutaendelea kufanya sehemu nyingine, maeneo mengine kama ukarabati wa barabara za lami, hasa humu Mpanda manispaa mjini. Barabara za lami ukipita unaona kabisa kwamba zina hali mbaya, lakini tumeshatenga milioni 800 kwa ajili ya kazi hiyo, kuziboresha hizo barabara na zikae katika hali nzuri, zikae katika hali nzuri inayoridhisha. Kwa hiyo tunatarajia kwa mwaka unaokuja tuweze kufanikisha hicho kitu. Kingine ni ujenzi wa mifereji mbalimbali ambayo inaendelea katika mji wetu huu wa Mpanda. Kuna maeneo mengine yamekuwa ni korofi kutokana na mvua zilizonyesha. Sasa kuna maeneo mbalimbali ambayo tunaendelea nayo kujenga mifereji, na baada ya kujenga mifereji basi yale maeneo ambayo yana mabonde yana nini tuweze kuyawekea changarawe ili kusudi hizo barabara ziweze kupitika. Tumepata milioni 386,600 kwa ajili ya hiyo kazi, na tunatarajia iwe imekamilika mpaka kufika mwezi wa 4 2023 tuwe tumeshamaliza. Lakini bado tunaendelea kupambana na maeneo korofi ambayo hayawezi kupitika wakati wa mvua. Katika maeneo ya halmashauri ya Nsimbo tunatarajia kujenga lami ya kuingia mjini, kuingia kwenye ofisi ya mkurugenzi Baada ya kumaliza lami inayoelekea ujenzi wa lami inayoelekea hospitali ya wilaya kilomita 1 na mita 500 tumemaliza kujenga kwa shilingi milioni 900 alizotuletea Mheshimiwa Rais. Tunaendelea kumshukuru na kumuomba pia katika shughuli zetu hizi aendelee kutuongezea fedha, kwa sababu bado maeneo mengi hayajakaa vizuri. Kwa upande wa halmashauri ya Nsimbo, maeneo mengi yanahitaji kufunguliwa barabara mpya kwa sababu ya vijiji vinaendelea kukua na kuanzishwa vijiji vingine. Kwa mfano, ufunguzi wa barabara ya Mtapenda ambayo tumeshaifanya kwa shilingi milioni 500. Sasa hivi unaweza kutoka halmashauri ya Mpanda Manispaa kwa kupitia barabara ya Mtapenda na ukafika mpaka Uruwira kwa kipande kikubwa bila kufika barabara kubwa. Na kuna ujenzi wa box culvert ambao tumelifanya katika hiyo barabara. Kwa hiyo tunaendelea kumpongeza, hizi ni juhudi zake Mheshimiwa Rais wa awamu ya sita, ametutendea haki katika shughuli zake. Tunaendelea kumwombea awe na afya njema na aweze kufanikiwa zaidi katika shughuli zake mbalimbali anazolitendea taifa letu. Kuna ujenzi wa daraja la Mafunsi. Ili daraja tunatarajia kuanza kulijenga baada ya kuunganisha vipande viwili vya barabara kutoka Mwamkulu kuja Mtoni na kutoka Itenka kwenda Mtoni, ambazo kazi ya kwanza itaanza ni ujenzi wa tuta la barabara kuelekea kwenye mto. Hii kazi itaanza mwezi wa 4 mwaka huu wa fedha 2023. Na baada ya hilo tuta, awamu itakayofuata ni ujenzi wa daraja lenyewe. Lakini bado tutajenga kivuko kile cha muda kwenye huo mto kwa ajili ya kuwawezesha wananchi waweze kuendelea na kusafiri kupitia kwenye hiyo barabara. Hicho kivuko kitakuwa cha muda. Kwa hiyo wananchi wategemee matarajio mema ambayo tutakayoenda kuyafanya pale, na tunatarajia pia kufungua barabara ya Matandalani ina kilomita 5 kwa mwaka ujao wa fedha 2023/24. Katika ujenzi wa barabara hii tumetenga shilingi milioni 500 ambazo zitawezesha hiyo barabara kuifungua na kujenga vivuko mbalimbali katika barabara hiyo. Pia katika mji wetu wa Manispaa ya Mpanda, ni tarajio letu kuwa sasa tutafungua huu mji kwa maeneo mbalimbali ambayo yana hali mbaya kwa kujenga mifereji katika barabara mbalimbali za manispaa. Kutakuwa na ukarabati mkubwa kama nilivyosema wa lami, na baada ya pale sasa tutaendelea kutanua mji wetu kwa barabara za changarawe ili ziweze kupitika kwa muda wote wa mwaka. Kwa hali hii napenda kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa kazi kubwa anayoifanya hasa katika kufanya maamuzi magumu ya kuiongezea taasisi yetu ya TARURA fedha ambazo zinaenda kutengeneza barabara maeneo ya wananchi wanakozalisha Vyakula mbalimbali.